Bismillahirrahmanirrahim. Imethibiti vile vile watukufu katika Uislamu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya ghaib ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia mambo ya ghaib ambayo kwamba anayatoa na kuyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuteremshiwa wahi na Jibril alayhi salawatullahi wa taslimatihi alayhi. Al-ainu haqqun, kijicho kipo. Subhanallah, kijicho cha mtu kukuonea choyo kwa kutumia jicho lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ainu haqq, kijicho kipo. Subhanallah, walau kana shay'un tasbiqu alqadari, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lao ingelikuwa kuna kitu ambacho kwamba kina nafasi ya kutangulia makadirio aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inatakiwa yamtokezee mwanadamu, la sabaqathu alainu, basi kijicho cha kumtizama mtu tu ingelikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kwamba kina uwezo wa kutangulia qadar, lakini kijicho nacho ni katika qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijicho kipo. Sasa nani mwenye kijicho? Allahu a'lam. Wakati gani nimesibiwa na kijicho? Allahu a'lam. Ukitaka kuyahoji na kuyatafuta majibu ya maswali haya utaingia katika ilmu ambayo kwamba hakuna anayejua ilmu hiyo isipokuwa Allah. Allahu a'lam. Ndio maana watukufu katika Uislamu, kwa vile Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamethibitisha kuwa kijicho kinaweza kumsibu mtu na kumuathir, tukaambiwa istainu ala qada'i hawaijukum bilkitman, mambo yetu tukitaka kuyafanya basi tutumie njia ya kuyaficha. Yani ficha neema zako, ficha mazuri yako, ficha yale mambo ambayo kwamba watu huenda wakakuonea choyo kwa kile kijicho. Watukufu katika Uislamu, na ndio maana tumetakiwa sisi na Uislamu tusitangaze posa, tusiwalike watu kwenda kuposa, tuwalike watu shughuli itakuwa lini. Ya subhanallah, yote kwa sababu alainu haq, hichi kijicho ni kitu ambacho kwamba kipo. Lakini watukufu katika Uislamu, Allahu a'lam wakati gani kimetusibu, Allahu a'lam ni nani ambaye kwamba tunamtuhumu kwa jambo hili. Na usije ukamtuhumu mtu kwa jambo ambalo kwamba huna uhalisia nalo wala uhakika nalo. Antusibu qauman bijahalatin, Allah anasema msije mkawatuhumu watu kwa upofu na kwa ujinga na kutoyafahamu mambo tu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, tukaja kujuta kwa yale ambayo kwamba tumewatuhumu watu. Na majuto ya duniani haijambo, lakini majuto mabaya na mazito zaidi ni majuto ya kwenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika Uislamu, ni njia gani za kuweza kujikinga na kijicho cha kuonewa choyo? Njia ya mwanzo, ficha mambo yako. Nabii Yusuf alipoota ndoto yake ya kuona mambo mazuri kabisa, ihda ashara kaukaba, nyota 11, washamsa walqamara, jua na mwezi, anasema Yusuf, raaituhum li sajidin, vote hivi nimeviona vikiwa vinanisujudia mimi. Alipoota ndoto hii aliambiwa vipi na babake? La taksusu ru'yaka ala ikhwatik, mwanangu mpenzi, kwa hisani yako ndoto hii usije ukawahadithia ndugu zako. Ya subhanallah, mpaka ndoto ya kheri uliyoiota, mpaka ndoto nzuri uliyoiota usiihadithie. Hasa wewe, kwa nini unakaa kitako unaanza kutangaza mazuri ya mtoto wako? Kwa nini unakaa kitako unaanza kutangaza mazuri na sifa za mumeo? Kwa nini unakaa kitako unaanza kutangaza mazuri na sifa za mkeo? Unataka uone choyo maksudi umekusudia. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Jambo la kwanza, tujikinge na kutohusudiwa kwa kutumiwa kijicho. Tufiche neema zetu, tufiche makuche yetu. Yakitusibu ya kutusibu, yakitupata ya kutupata. Sasa ndipo hapo inapotulazimu tuwe makini sana na kila wakati ni wenye kuzirejea zile sura za mwisho kabisa wa mashafu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi ndizo kinga ambayo kwamba itatukinga sisi na kutuondoshea sisi hichi kijicho cha watu ambao kwamba wana kijicho. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza naye vile vile kufanyiwa kijicho kama Qur'an inavyotuthibitishia, wa in yakadu la yuzliqunaka bi absarihim, wanatamani wa kuondoshe duniani kwa kukutizama tu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala alotukuka, anayejua kila kitu, atuhifadhi na kila shari ya mtakashari kwetu sisi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.